Kutoka kwa ndugu Pasco Do, naibu wa provinsiali wa Tanzania.
Mhashamu Baba Askofu Thaddaeus Ruwa'ichi, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Mwadhama Kardinali Polycarp Pengo, Askofu mstaafu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Washamu Baba Maaskofu, waheshimiwa maabate walioko hapa, maaskofu wateule, waheshimiwa viongozi wa serikali walioko hapa, watawa wa kike na wa kiume, taifa lote la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Leo ni siku ya furaha kwetu sisi ndugu wadogo wa Fransisko wa Kapuchini, provinsi ya Tanzania, tunapoadhimisha jubilei ya miaka 100 ya utume na uwepo wa Kapuchini hapa nchini Tanzania, ambao walifika pamoja na masista wa Baldegg kutoka Uswisi miaka 100 iliyopita. Pia tunakumbuka miaka 25 ya kuzinduliwa rasmi kwa provinsia yetu ya Tanzania. Adhimisho la miaka 100 la shirika la Wakapuchini nchini Tanzania ni tukio la shukrani kubwa kwa Mwenyezi Mungu, hasa tukikumbuka kazi kubwa iliyofanywa na wamisionari hao pamoja na au masista wa Baldegg waliokuwa waasisi wa shirika la Wakapuchini hapa Tanzania. Wamisionari wa Kapuchini wa kwanza walifika kutoka Uswisi na baadaye walifuata wamisionari kutoka Uholanzi, Austria, India na Italia. Kwa ujasiri mkubwa na kwa moyo uliojaa imani, huku wakisukumwa na upendo wa Kristo na kujawa ari ya kuihubiri Injili, hao wamisionari walikuwa tayari kutolea maisha yao kwa ajili ya ustawi wa kiroho na maendeleo ya watu wa nchi hii. Ni wazi kwamba kazi ya wamisionari haikuwa rahisi. Hata hivyo, pamoja na changamoto mbalimbali walizokumbana nazo, wamisionari walikuwa wameamua kujitoa kukabili hali yoyote kwa ajili ya taifa la Mungu lililoko nchini Tanzania. Lengo la awali la ujio wa misionari wa Kapuchini Tanzania ilikuwa hasa kuendeleza utume katika misioni zilizokuwa zimeachwa na wamisionari kutoka Ujerumani wa Benediktini iliyosababishwa na vita kuu ya kwanza ya dunia. Baada ya vita ya kwanza ya dunia, wamisionari wa Benediktini wa St. Ottilien kutoka Ujerumani waliondolewa nchini. Hivyo idara ya Papa ya uenezaji wa imani ikawatuma wamisionari wa Fransisko wa Kapuchini kutoka Uswisi kuendelea kueneza Injili katika maeneo yaliyokuwa yameachwa na Benediktini na kulikabidhi kwa provinsia ya Uswisi utume huo ambao eneo ambalo wakati huo lilikuwa Apostolic Vicariate ya Dar es Salaam inayojumuisha maeneo ya sasa ya Jimbo Katoliki la Morogoro, Jimbo Katoliki la Dar es Salaam, Jimbo Katoliki la Mahenge, Jimbo Katoliki la Ifakara pamoja na misioni ya Kipatimu ambayo iko Jimbo Katoliki la Lindi. Wakapuchini waliendelea kutoa huduma katika maeneo hayo kadiri walivyohitajika, lakini wakati huo huo walianza kuhamia katika majimbo mengine mapya nchini Tanzania kusaidia kanisa mahalia. Kwa sasa ndugu wa Kapuchini hutoa huduma katika majimbo 14 yaliyoko katika mikoa 12 ya Tanzania bara. Majimbo hayo ni Arusha, Dar es Salaam, Dodoma, Ifakara, Kahama, Mahenge, Mbeya, Mbulu, Morogoro, Moshi, Musoma, Mwanza, Tanga na Songea. Tunapoadhimisha jubilei hii, Tunatazama nyuma kwa shukrani, tukitafakari makuu ambayo Mungu ameyafanya kwa kanisa la Tanzania kupitia ndugu zetu wa misionari, na kwa furaha tunashangilia maendeleo ya kiroho na kimwili yaliyofikiwa, tukiwa tumejaa matumaini kwa siku za usoni kwamba Mungu ataendelea kuwa nasi na kutujalia kuendelea kutoa ushuhuda wa imani kwa maneno na matendo. Tunapomshukuru Mungu kwa tukio hili la kihistoria, tunamwomba Mungu azidi kuliimarisha na kulidumisha shirika letu la ndugu wadogo wa Fransisko wa Kapuchini hapa Tanzania, na tunamwomba atujalie sisi wanashirika tukawe kichocheo cha kuongezeka kwa idadi ya wafuasi wa Kristo na kuimarika kwa imani. Tunamwomba Mungu ili jubilei tunayoiadhimisha iamshe bidii kama mwanzo na ari mpya ya kuishi Injili, tukifuata karama na roho ya Kifransisko. Katika adhimisho la jubilei ya miaka 100 ya uwepo wa utume wa ndugu wa Kapuchini Tanzania, tumechagua kauli mbiu inayosema kuishi Injili, kudumisha udugu. Tumechagua kauli hii ili tusaidie kuchochea zaidi mwamko wa kuishi Injili ambayo ndio kanuni yetu kuu, na kutupatia hamasa ya kudumisha mshikamano kati yetu kama ndugu wa Kapuchini na kati yetu na taifa lote la Mungu. Tunamwomba Bikira Maria mpalizi wa mbinguni, msimamizi wa provinsia yetu, aliye nyota ya uinjilishaji mpya na malkia wa watawa, atuombee kwa mwanaye daima ili tuendelee kuihubiri Injili yake katika maisha yetu ya kila siku. Basi ndugu wageni wote waalikwa, karibuni tumshukuru Mungu pamoja nasi. Na sasa kwa nafasi hii nimkaribishe Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, atuongozee adhimisho hili ya misa takatifu. Tumsifu Yesu Kristo.